Nisingekuwa rais bila Kikwete, nisingekuwa. Yeye ndiye alinipitisha akiwa mwenyekiti, akatwanga mpaka marafiki zake akanichagua mimi. CCM oye! Kikwete oye! Kwa sababu katika uongozi hakuna urafiki. Lakini hata mzee Mkapa inawezekana alikuwa na marafiki zake aliowataka, akawatwanga, Kikwete akawa rais. Na wengine walilalamika amebadilisha katiba. Nilikuwepo mzee, nilikuwa waziri wenu. Lakini ni kwa sababu alijua ni mahali gani panatakiwa kwenda. Baba wa taifa Mwalimu Nyerere naye alifanya hivyo hivyo. Inawezekana alikuwa na marafiki zake, lakini akawachapa, akampa Mwinyi. Wazee hawa wanafahamu kwenye uongozi hakuna urafiki, unatanguliza maslahi mapana ya taifa. Na ndiyo maana nawashukuru sana wazee hawa sana. Mengine ninayoyafanya ni kwa sababu nilijifunza kwao. Wasikwepe. Wakiona nimefukuza hata rafiki yangu kwenye kazi ni kwa sababu nimejifunza kwao. CCM oye! Kikubwa ni kupeleka maslahi mapana ya chama chetu, lakini maslahi mapana ya taifa letu, ili tulipeleke katika maendeleo ya kweli, tujenge uchumi, watu wetu waishi kwa raha, tutengeneze ajira na tuendeleze sekta zote. Kwa hiyo.